Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa IQRAFM 95.0, zikiwa ni dakika 40 zimekatika baada ya saa 2 majira ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye kipindi cha Islamic Finance ambapo tutakuwa tukiangazia masuala ambayo yamefungamana na masuala ya Islamic Finance, na siku ya leo katika mada tuko na mgeni wetu ambaye ametoka katika Zakat Kenya, ambapo atakuwa akiangazia masuala muhimu katika kipindi cha siku ya leo, ambaye ni mgeni Hassan Makoha, Education Officer Zakat Kenya. Na siko peke yangu studioni, ninaye mwenzangu Omar Mohamed. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana, utakuwa mwenzangu katika kipindi hiki cha leo na nakukaribisha sana ili uweze kutujuza mengi, tuweze kuelewa mengi zaidi ambayo yamefungamana na ile Iftar Fun Walk 2025. Karibu.
Shukran alhabib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Karibu tena katika kipindi chetu kingine cha Islamic Finance. Ndugu msikilizaji, katika studio tuko naye shekhe wetu Sheikh Hassan Makoha, reliable, kila tukimtaka katika studio mashallah, yeye anapanga na anakuja, anapanga na anatenda mashallah. Na leo katika topiki yetu ama mada tutazungumzia Zakat Kenya. Zakat Kenya ni nini? Na katika mada ndogo ni ambayo ni muhimu kwetu sisi leo tutazungumzia Iftar Walk 2025. Iftar Walk ni nini? Zakat Kenya ni Sheikh Hassan Makoha. Na kama tunaongelea Zakat Kenya, kwa nini tena inashuhusika na iftar? Ama ikicollect zaka, hiyo pesa ya zaka inatumika kununulia watu iftar. Najua uko na mengi sana tutatuelimisha leo, na inshallah Sheikh wangu pia naona amefika, mashallah, karibu. Na biidhnillah tutajifunza mengi na tutajua ni kwa nini wanafanya iftar walk. Hii ni walk imekuwa ikifanywa kwa miaka ngapi sasa Sheikh wangu?
Nakia mwaka wa tano.
Mwaka wa tano leo. Mwaka wa tano mwaka huu inshallah, na imekuwa ikifaidi watu wengi, na sio jukumu langu ama sina huo uzoefu wa kuelezea mengi. Najua tuko na shekhe ambaye kuna tajriba na ni shekhe wetu Hassan Makoha, Education Officer Zakat Kenya. Falyatafaddal mashkuran.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shukrani zote anastahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa afya, ametupa wakati na vile vile ametupatia nafasi ya kuweza kuwaelimisha watu kuhusiana na yale masala ambayo yanajiri. Kwa hivyo katika utangulizi mliweza kujua jina langu na mnaweza kujua sehemu ninayotoka. Kwa hivyo hapa kuna Zakat Kenya. Zakat Kenya ni charitable organization na inahusiana na ama inahusika na kuelimisha watu kuhusiana na zaka, kukusanya na kisha kupeana. Hilo ni jukumu kubwa la Zakat Kenya kwa sababu imekuwa kwamba nguzo za Uislamu ni tano, lakini kuna baadhi ya nguzo ambazo zimesahaulika ama zimepuuzwa, na nguzo hiyo sio nyingine bali ni nguzo ya zaka. Sasa katika hii Zakat Kenya ina majukumu makubwa ya kufikishia watu elimu ya zaka. Sasa inakuwaje pia tunahusika na hii iftar walk ama mambo ya iftar? Kwanza hii iftar walk ni imetokea katika meza wakati tulikuwa tunakaa na wenzetu na tunazungumzia ni njia gani ama ni mbinu gani ambazo zitatumika kuweza kupata chakula cha kuwakulisha watu wakati wa mwezi wa Ramadhan. Sote tunafahamu kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao ni fursa ya kutimiza nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu ambayo ni nguzo ya kufunga. Kwa hivyo utapata katika maisha yetu ya kawaida tunaita ile kitu inaitwa hustling.
Watu wana hustle hapa pale hapa kule ili kupata chakula cha mchana au cha jio au cha asubuhi. Sasa inakuwa wakati huu wa Ramadhan inakuwa sasa ni fursa ambayo hii ibada inatekelezwa, lakini bado kuna watu wana uzito, kuna watu ambao hawawezi pata chakula na hali ya kuwa wanatimiza ile nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa hivyo ikakuwa Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza al-muslim akhul muslim. Na ukisoma katika Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Surah Hujurat, innamal mu'minuna ikhwa, yani Waislamu waumini ni mandugu. Sasa ule undugu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yaani Waislamu ni kama mwili mmoja ambao kuna viungo tofauti, ambapo huyu binadamu akiwa na viungo tofauti, kiungo kimoja kikiwa na shida, kikiwa na maumivu, ama kikiwa kimegonjeka, ama kina maradhi, ule mwili mzima hautapata usingizi, mwili utakesha. Kwa hivyo sisi pia kama Waislamu tuko hivyo. Ikiwa kuna sehemu ambayo Waislamu hawapati chakula ama kuna watu ambao wanakosa kupata chakula, pia sisi tunaumia yani. Sasa tunakuja pamoja kwa yale maumivu ili tuweze kuangalia hali ya hawa. Ndio utapata katika Zakat Kenya kumekuja product inaitwa Iftar. Na hii product ni iko chini ya Zakat Kenya na imekuja katika mwanzo wa Muslim for Muslim. Kutokana na ile hadithi ya al-Muslim akhul Muslim, ndio kimekuja hii product inaitwa Muslim for Muslim. Sasa hii ni jambo ambalo linafanywa na Waislamu wote. Kwa hivyo tutapata kama Zakat Kenya tunashirikiana na shule, tunashirikiana na kampuni, tunashirikiana na watu binafsi, tunashirikiana na makundi. Yani tunakuja pamoja ili kuweza kupata hili suluhisho la kutafutia watu iftar. Sasa hapo ndio chanzo cha iftar na chanzo cha hii walk. Kwa hivyo walk ama matembezi ni mojawapo ya njia za kuweza kuchanga pesa ama za kuweza kukusanya pesa ili watu wapate iftar. Sasa mtu atajiuliza sasa hii walk inaleta nini? Kwa sababu watu watatembea tu kuanzia sehemu fulani na wamalizie sehemu fulani. Kwanza kule kutembea inaonyesha solidarity kwamba tuko pamoja na wale ambao hawajiwezi. Kwa hivyo tunatafuta njia ya kuweza kuwanunulia chakula, ya kwanza. Pili, pia ni ishara ya kuonyesha kwamba Ramadhani inakaribia, kwa sababu itakuwa tarehe 16 mwezi wa Februari na itakuwa ni Jumapili ijayo. Kwa hivyo sasa ni Waislamu wafahamu kwamba huu mwezi unafanya nini? Unakaribia. Kwa hivyo ni ishara tosha, ni alarm ya kuwekea watu tayari kwamba Ramadhan iko njiani. Alafu pia waweze kukumbuka kwamba hii Ramadhan ndio inakuja, lakini kuna watu ambao hawajiwezi. Sasa watu hawa tutawafanyia nini? Inafaa tukuje pamoja ili tuweze kukusanya pesa na tuweze tuwanunulie chakula. Sasa tunalenga watu wangapi? Kwa sababu ukifanya jambo lazima kuna mikakati. Tunalenga watu wangapi na chakula hiki tutanunua namna gani ama tutafanya vipi? Lengo la Zakat Kenya chini ya umbrella ama chini ya mwamvuli wa Muslim for Muslim ni tuna target ama tunalenga kuwalisha familia. Sisi tunalenga familia, sio mtu. Tunalenga familia 5,000. Na hizi familia 5,000 tunataka tuwapatie chakula, food pack, ambayo itawatosheleza wao mwezi wa Ramadhan au hata baada ya mwezi wa Ramadhan siku 2 ama siku 3. Ndio utapata baadhi ya mashahidi ama baada ya ushahidi unatokea kwamba kuna familia inapata kile chakula kisha inatumia ndani ya Ramadhan na hata inatumia katika zile siku 6 za Shawwal. Kwa hivyo tunalenga familia 5,000 na kila familia ile food pack tunalenga kuwapatia chakula cha 5,000. Napiga hesabu ya 5,000 kwa sababu gani? Ni kwa sababu sisi zile pesa tukizipata Tunaenda direct kwa manufacturers na baadhi ya manufacturers ni Waislamu, kwa hivyo wanatupatia ile subsidy, wanatupatia at a lower price. Kuna wengine wanatupatia zaidi. Mfano nyinyi mnataka gunia 500 za mfano za sukari, mimi kama sadaka yangu nitaweka gunia 100. Ama mimi kama mnataka mchele gunia 10,000, mimi kama sadaka yangu nitaongezea 2,000. Yani inakuwa ni njia moja za kuweza kupata ile sadaka yao. Kwa mfano hii 5,000 mimi nikikupa wewe uende ununue vyakula vifuatavyo, hautaweza. Kitu cha kwanza tunapatia mchele wa kilo 12.5, yani ile 25 kgs tunapatia watu wawili. Kisha kilo 10 za unga wa ngano, kilo 10 za unga wa ugali, kilo 5 za sukari, kilo 5 za maharagwe, kilo 1 ya majani, kilo 1 ya chumvi na mafuta lita 5. Yani ni mzigo ambao ni uzani wake ni kilo 55 tukiweka pamoja vile tumesema. Kwa hivyo utapata ni pack ambayo alhamdulillah ni pack ya familia, na hiyo ndio tunapata kwa hiyo bei. Lakini nikikupatia hiyo pesa wewe ndio kanunue hizo dukani, na uchumi wa leo huwezi. Kwa hivyo ni njia moja ya watu kutoa sadaka. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunafanya. Pili, tunawahusisha wakina nani? Kwa sababu product ni Muslim for Muslim, inakuwa ni Muislamu yeyote ambaye atahisi ile vile tunavyohisi kwamba kuna watu katika mwezi wa Ramadhan na hali ya kuwa hawana uwezo wa kununua chakula cha iftari wala cha suhur ama cha daku. Kwa hivyo tunawajumuisha Waislamu wote. Kwanza tunaanza na kampuni, kwa mfano Mombasa Maize Millers, Mobi Tires, Premier Bank na zinginezo, zile ambazo tutakuja pamoja tufanye hii shughuli pamoja. Alafu pia tunaenda katika wanabiashara, vile vile tunaenda kwa maskuli, tunaenda kwa watu binafsi na pia tunaenda kwa makundi, kwa sababu tunafuata ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeyote anayemfuturishia mtu atapata mambo matatu. Jambo la kwanza, atasamehewa madhambi yake. Jambo la pili, atawekwa mbali na moto. Na jambo la tatu, atakuwa ni mwenye kupata thawabu sawa na yule aliyefunga bila kupunguziwa na chochote. Masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi wetu hatuwezi pata chakula cha kuwalisha wale wamefunga. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali ama atamlipa yule ambaye hata kama mtu atamfuturisha mwenzake kwa a sip of water. Sijui Kiswahili, unajua Kiswahili kilikuja na meli na wengi hawakujua nini sip of water, sip of milk. Okay, tutaenda tuangalie baadaye.
Funda la maziwa.
Funda la maziwa, yani ile ama tone la maziwa. Okay, yani ina mfano wake ni mfano mdogo yani. Hata sema hata kama ni nusu ya glasi ama ni quarter ya glasi, ni ukimfutirisha nayo mtu, wewe unahesabika unapata thawabu zako kamili na unapata thawabu za yule, na yule pia anapata zake kamili. Hakuna ile cost sharing ama mnashare kwamba yeye apate 50 wewe upate 50, yeye anapata yake kikamilifu na wewe unapata yako kikamilifu. Sasa je, jiulize, ukimfuturisha mtu mmoja utapata ngapi? Itakuwa ni ile namba unayofuturisha ni plus 1, yani plus wewe. Kwa hivyo ni kama tuseme tukipata pesa tukalisha watu tuseme ni 5,000, itakuwa ni 5,000 umechangia kwa zote, itakuwa ni 5,000 plus wewe, inakuwa ni 5,001. Kwa hivyo hii inatupatia bidii, yani ni fursa, ni nafasi ya kuweza kuzichuma zile thawabu. Unajua kutafuta thawabu si njia moja, sio kuswali na kufunga. Kuna njia ya kufunga, kuta kuswali, kutoa zaka, kutoa sadaka, kumfuturisha mtu, kuongea vizuri. Yani njia za kuweza kupata thawabu ziko tele. Kwa hivyo mojawapo hizo njia ni kumfuturisha mtu. Sasa hii ni hadithi ambayo inakuwa applicable ama inakuwa yenye kutumika kwa kila mtu regardless hali yake ya kiuchumi ni gani. Njia ya pili ambayo tunatumia ni kwa sababu pack moja ya familia moja ni 5,000. Ikiwa unaweza wewe, mfano unaweza kulisha familia moja, utatoa tuseme ni 5,000.
Kama unataka familia mbili, 3,000 na kadhalika. Na pia yule wa shilingi 50 na shilingi tuseme 100, wa shilingi 500 hatumfungii mlango. Hatusemi kwamba hii ni sadaka ambayo inatolewa na watu 1000 moja. Kama una noti wewe usiweka kando. Hapana, hapa ni kadri ya uwezo wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Yani una tajiri atoe kwa utajiri wake, na yule ambaye riziki yake imebanwa imefinywa hakosi kutoa, bado atatoa, lakini kwa kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Kwa hivyo bado unaweza changa kulingana kutokana na ile paybill yetu, unaweza changa chochote ulicho nacho. Lakini tukikuja kwa walk sasa, walk tumeeleza sababu za walk ama sababu za matembezi. Sasa ikikuja kwa walk, ili uingie sasa ama ushiriki, ni kununua tu t-shirt. Ukinunua t-shirt kwa shilingi 1,000 ama ununue kofia kwa shilingi 500 peke yake, hiyo ni ticket ya kuingia katika walk. Na unaweza nunua kofia ama unaweza nunua t-shirt na usiende, lakini cha muhimu ume contribute, umechangia katika njia moja ama nyingine. Na kuna wengine wananunua na hawavai.
Hawachukui.
Hawavai hata hawachukui. Kwambia hii ni fisabilillah, pia inaruhusiwa. Haikui kwamba lazima ununue na uende walk. Kuna mtu hawezi tembea. Na pia katika hiyo walk tutakuja tueleze zile inaitwa the logistics. Itakuwa lini, itakuwa wapi, kuanzia wapi mpaka wapi, na vitu gani zitakuwepo na kadhalika. Naam.
Shukran sana. Sheikh wangu umeongelea kuhusu afwan, karibu sana Sheikh wangu Abu Bakar.
Shukran.
Naona anaweza endelea na kipindi na hatujamkaribisha Sheikh wetu.
Shukran.
Tafadhali.
Haina nini.
Naam.
Shukran lak al-akh Umar. Afwan kwa kuingia kidogo kama tumeanza, lakini tunaendelea vizuri mashallah. Na kama kawaida vile huwa tunasema katika kipindi chetu ni kwamba katika Islamic finance tukizungumza, hatutakuwa tunazungumzia tu masala ya benki peke yake ama masala ambayo ni pesa moja kwa moja ambayo watu wanaelewa pesa mfukoni. Hapana. Tunafanya kipindi kiwe na maudhui ambayo pia yanaangalia mambo mengine katika mujtama na ambayo yanachangia katika kuwepo ile, kama tulivyokuwa na mada kabla ya hapa na ndugu yetu tena al-akh akizungumzia kwa mfano financial stability. Kwa hivyo hii na zaidi ya topics ama mada kama hizi ndo zinafanya kipindi chetu kinakuwa na cha kuwa pana yani. Kwa hivyo ndugu yetu al-akh, tunakushukuru tena Hassan, na naomba tuendelee inshallah.
Inshallah. Shukran habibi. Katika kuongelea masala ya napata ujira same na mtu ninayemfuturisha, inamaanisha nikimfuturisha siku ya moja peke yake napata ujira ya hiyo siku, siku ya pili nikimfuturisha, ama inakuwa vipi Sheikh wangu? Kidogo tu tufafanulie hapo, then inshallah ndo tuendelee.
Kumfuturisha mtu kwa mfano inaweza kuwa ni chakula cha kila wakati ama inaweza kuwa ni chakula cha mara moja. Unaona vile maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimuuliza, kuna watu ambao hawezi pata kumfuturisha yule aliyefunga, akapatia yani the steps, akawapatia njia, yani si njia moja. Kwanza hata ukimpatia tu kwa a sip of milk, yani lile funda la maziwa tu, yani inamaanisha kidogo, wewe utapata thawabu kama kana kwamba umemfuturisha. Kwa hivyo italingana na ule uwezo wako, hata kama ni tende moja, ni njia ya kufanya nini, umemfuturisha mtu. Ama ni glass ya maji, umefanya nini, umemfuturisha mtu. Kwa hivyo inakuwa popote wakati mnamfuturisha, maadamu anafuturu, inaweza kuwa ni leo, inaweza kuwa ni kesho, inaweza kuwa yani, maadamu wakati anafuturu. Allahu a'lam.
Na katika hii plan ya nyinyi kukusanya sadaka haujatufafanulia pia nyinyi Zaka Kenya. Zaka Kenya pia ile pesa inakusanya zaka inanunua hii zaka na iftar, ama ni pesa specifically ile mna collect ya sadaka ndio inanunua iftar?
Okay, asante sana kwa kuniuliza swali hilo. Huwa ukiangalia pale shirika linaitwa ama organization inaitwa Zakat Kenya.
Naam.
Sasa inakuwa kuna wengi wanachanganyikiwa. Je, Zakat Kenya na iftar zinaingiliana wapi?
Exactly.
Zinaingiliana wapi?
Naam.
Alafu je, ile zaka inayokusanywa ndio hiyo hiyo inaenda kununua iftar?
Iftar.
Hapana. Ndio nimesema shirika lenyewe ama organization yenyewe inaitwa Zakat Kenya.
Naam.
Sasa ina kazi yake ambayo ni kuelimisha watu, kukusanya na kupeana zaka. Lakini hii mambo ya iftar iko chini ya umbrella ama project inaitwa Muslim for Muslim.
Naam.
Sasa hii Muslim for Muslim ndio inabeba iftar. Sasa inakuwa ni sadaka. Ndio utapata katika Zakat Kenya kuna account mbili. Kuna account specific ya zaka na kuna account specific ya sadaka. Sasa hii account ndio hii ya sadaka ndio inaingia mambo ya iftar. Lakini sasa hapa ndio utapata wakati tunakusanya ile iftar kuna account number yake. Paybill ni ile ile 600 765, lakini account sasa ni tofauti.
Tofauti.
Tutasema account ni work ama account ni iftar.
Naam. Naam.
Ile nyingine tutasema ni account ni education ama sadaka. Sasa innamal a'malu binniyat, natoa hii pesa kwa nia gani? Kwanza mimi natoa pesa kulisha watu iftar, kwa hivyo itakuwa ni account, itakuwa ni iftar. Natoa pesa kwa sababu nataka kununua t-shirt ya walk, kwa hivyo nitaweka account yangu walk. Sasa inakuwa ile zaka ni tofauti na sadaka. Ndio utapata sadaka inaweza tumika kwa zaka, lakini zaka haiwezi tumika kwa sadaka. Ndio tukatenga hivi vitu viwili, sadaka iko kivyake, account ni kivyake, kwa paybill yake tofauti, naye zaka paybill yake tofauti, account tofauti. Kwa hivyo ikiingia kama zaka inaingia na paybill yake tofauti na account zake tofauti. Na hizi account ziko kwa banki zote, kuna DIB, kuna Premier Bank, kuna Gulf. Kwa hivyo ukitaka account ya sadaka tutakupatia utoe sadaka. Ndio mtu akitaka kutoa, mara nyingi ukipiga kwa simu kwa ofisi huwa anakuwa anataka kutoa, anamuuliza unataka kutoa nini? Kama ni zaka tutakupatia account yake na paybill yake tofauti.
Akaunti yake.
Kama ni sadaka, kama ni walk. Sasa saizi tuko katika ile mazingara inaitwa ile hype.
Naam.
Saizi hype inayotoka ni nini? Ni walk ama iftar, walk ama iftar. Kwa hivyo naam, niseme kwa sababu hii t-shirt ukienda walk umechangia kwa iftar.
Lakini zote ni same. Iftar na walk ni same.
Naam. Allahu a'lam.
Swali lingine Sheikh wangu, afwan kusumbua leo.
Naam. Aha, iko sawa.
Sijui kama una swali before niendelee Sheikh wangu Abubakar.
Labda anayefungua swali ni msikilizaji hapa kwa upande huu, ndio uendelee na upande wako.
After. Naam, tafadhali. Naam. Naam.
Anauliza, ameanza na salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Nauliza, hiyo sadaka iftari tulio huku mashambani tutapata? Na pia itafungamana na wazo langu ambalo mimi wanalo. Naam, mashallah, watu ama Waislamu walioko mijini hasa Nairobi, baadhi yao wanapata wahisani wanaoangalia mwezi kama huu, na lakini pia na kuna wale walioko mashinani, mashambani, nakuta pia hali yao ngumu na kufunga kwao, na ujue wengi Uislamu wao ni unataka kubembelezwa, niite vile. Kwa hivyo kuna labda fikra nini kama hii iweze kufika mikakati kufika mashinani.
Ama mikakati
Naam, swali nzuri. Na alhamdulillah katika hilo swali ni kwamba usaidizi huwa unatokamana na idadi ya wale wanaochangia. Kwa mfano, yani ile idadi inayopatikana. Kwa mfano ningependa kukosoa kidogo katika hali za miji, sio watu wote wanapata. Kwa mfano, hebu angalia katika zile mitaa za mabanda. Kuna mtu ndio kuna watu watapata, lakini kuna mtu hatapata. So sisi tumekuwa wenye kuangalia Nairobi kwa sababu ya kwanza kuna mitaa ya mabanda inayojulikana na kuna mitaa ya mabanda isiyojulikana. Nitawapatia mfano, mitaa ya mabanda ambayo inajulikana sana ni wapi na wapi?
Mukuru kwa Njenga.
Kibera,
Kibera na Majengo ndio hiyo inajulikana, lakini kuna mitaa mingine. Kwa mfano kuna Deep Sea kule chini Parklands, kuna Korogocho,
Korogocho, Landimawe,
kuna Kangemi, kuna Kawangware, yani mitaa ya mabanda ni mingi. Sasa Sisi tunafanya kazi na watu wote. Kwa mfano wale walioko katika ground, mfano sisi kama Zakat Kenya tukipeleka katika ile list yao wanachuja, huyu amepata na Zakat Kenya. Jamia Mosque ikileta pia wanawachuja tena, hawa wamepata na Jamia Mosque. Utapata sisi hatuna ule uwezo wa kuweza kupatia kila mtu anayehitaji, lakini ikifika mahali ambapo Waislamu wametoa pesa zao na pesa imefika mahali tumeweza kununua chakula kingi tukaweza kupeana Nairobi, mbona tusipeleke kwingine? Kwa hivyo ni mipango iliyopo, lakini inalingana na uwezo. Tukifungua box ama tukifungua sanduku tukisema sasa tuende Nairobi, tuende Mombasa, tuende Kisumu, watu ni wengi. Je, wale ambao pale mnapotoka, je, wametosheka ama hapana? Wamepata chakula ama hapana? Kwa hivyo inshallah kuna mipango, ikiwa tutaweza kufaulu kulisha walio Nairobi na chakula kimebaki, inshallah tutafanya nini? Tutapeleka kwingine, lakini hatuwezi peleka kwingine kabla ya hapa hatujafanya nini? Hatujatoa.
Kwa hivyo watu wa Nairobi tushibe kwanza ndo.
Si kushiba hapa
Naam, sio kushiba. Na labda kwa njia kwa iangalia pia kwa taswira nyingine tofauti ni kwamba huenda ule mchango wa Nairobi ama mchango ambao hutokana na matembezi kama haya haiwezi tosheleza kila mtu, na hata kwa hapa Nairobi yenyewe haiwezi tosheleza.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna wakati nikitaja fikra kama hii kule mashinani, watu wakawa wanasema mbona tusiweze kufanya na pia huku kama yani namna kama hii yani. Wao nao pia waweze kutembea, yani kuwa na kama walk kama hii.
Mashinani for mashinani.
Kwa mfano. Yani sijui kama mnaweza pia huu ujumbe ama hii fikra muweze kuwauzia na wale ambao wako kule.
Inawezekana.
Yani tukizingatia tu kwa mfano nje na Nairobi zipo miji ambayo pia ni mikubwa. Kwa mfano mji kama Mombasa, kusudie Nakuru, ama pia nao muwape ama fikra kama hii pia na wao waweze kutoka wachangishe kuku.
Nakuru, Kisumu.
Kitu cha ningependa kuwafahamisha, ukiona vielea jua vimeundwa, ukiona walk imekuwa, kuna vitu viko nyuma vingi sana.
Jua vimeundwa na vingi sana.
Ndio tulikuwa na fikra mwaka huu ilikuwa tufanye Mombasa, na pia ilikuwa na fikra tufanye Garissa. Sasa inakuwa ni ile partnership, the more partners tutapata, tutaweza kufanya nini? Kufungua, inaitwa conquering ama fatah inaitwaje kizungu? Unajua ni Kiarabu hicho.
Ufunguzi.
Ufunguzi sio? Tukipata pesa nyingi na miradi mingi ni tutaweza kufungua. Kwa mfano mwaka huu tulikuwa na nia na mpango wa kufanya nini Mombasa, lakini kwa sababu ilikuwa ni sehemu geni, unajua Nairobi tushauza sera, inakuwa ni rahisi kufanya nini, ku move from one place to another, lakini sehemu ambayo ni Mombasa nyingine na hata Kakamega wapi, yani hizo counties tunaweza fika, lakini ni polepole pole. Na ni fikra ambayo tunaweza wauzia. Sisi si wachoyo. Wakikuja tuzungumze, tuwaeleze uko ufanye hivi ufanye hivi, lazima tuwe na costs, kuna kuanga na gharama kununua hizo t-shirt ndio uuze, yani kuna gharama ambazo zinahitajika. Kwa hivyo ikiwa watu watakuja pamoja na wanataka kufanya fikra kama hii, tunawauzia fikra, kwa sababu sote tunafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lengo ni target ni yule mwananchi, yule Muislamu ndio target yetu, sio sisi magroups ama nani na nani. Target ni huyu. Je, amepata chakula? Kama atapata through Jamia Mosque ni sawa, amepata through Zakat Kenya ni sawa, amepata through Turkey ni sawa. Lengo letu ni nani? Ni huyo huyo mwananchi, common mwananchi. Kwa hivyo wale wanaotaka inshallah watakuja, tutazungumza. Alafu pia inshallah tutaweza tukiwa na nini, tutaweza kupanua, na ni mradi ambao tunaweza ifanya polepole na polepole. Na pia haimaanishi sasa Zakat Kenya ndio inatoa iftari peke yake. Mtu yeyote, kwa sababu anafuata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kumfutirisha mtu atapata thawabu sawia na mwenye kufunga, yani atapata thawabu sawa na yule. Kwa hivyo yeyote yule, wale wako na mashinani pia kuna watu huko wafanye hiyo shughuli niko sawa. Mwingine ako sehemu nyingine pia afanye nini? Afanye hiyo shughuli, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupatia taufiki inshallah.
Shukran jazila. Naam.
Kuna swala moja umetaja ambalo sijui kama sija kupata vizuri.
Naam.
Twajua Wakati kunatajwa kuna khairi fulani ama neema fulani, watu huwa wanaweza kukimbilia kule.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano itakapofika wakati wa kugawa hiyo iftar ama Ramadhani ikiingia, atakayesikia kuna iftar Kenya inapea, Zakat Kenya inapeana iftar atakimbia kwenu. Atakayesikia kwa mfano kuna jamii inapeana atakimbia kule na kwingine na kwingine. Sijui umetaja kwamba wakati fulani mnaangalia huyu amepata upande huu, hatapata upande wenu. Kuna utaratibu kama huo kwa maana
Sasa utaratibu uliopo ukiangalia katika
ndio tusipate wale ambao wameneemeka zaidi kushinda na wengine.
hiyo ndio ilifanya sababu ya kuleta jambo kama hili.
Na hili pia nikisisitiza ni kwamba nimepata kushuhudia kwa mfano kama hizi children's home.
Kwa sababu
Ipo moja bila kuitaja hapa Nairobi, mashallah, ikifika Ramadhani na neema zaidi ya kushinda sehemu zingine, yani karibu kila
Kila mtu anaijua hiyo, wanasahau wengine
anaijua ile, na karibu kila mnadhama inaelekea pale yani, na unakuta kwengine kukavu zaidi. Naam, na hawezi sema tu tunayo pea ndugu zetu yani.
na hawezi sema zipeleke kwingine. Leta tu.
Okay, sasa hiyo ndio sababu ya Zakat Kenya ikachukua jukumu kama hili, kwa sababu niliwapatia mfano mwanzo. Zamani ukisikia mtaa wote wa mabanda ni Kibra na Majengo, lakini kuna mitaa mingine zaidi ya Kibra na Majengo ambayo nimeitaja. Sasa ikakuwa nyinyi mnataka kupeana iftar, sisi tuko na data, tunaomba tuwapatie data. Njia ni mbili, mtupatie hiyo chakula sisi tupeleke, ama nyinyi mkipeleka wenyewe tuwapatie data yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tunafanya kazi na wale watu wako mashinani. Kwa sababu sisi tukiwa kwa ofisi huko hatujui. Mfano ukiniambia unatoka Kibra, mimi nitasema ndio, na labda hata utoki Kibra, labda ulipita tu kaswali na ukaenda.
Naam.
So wale wako kule, kwa mfano
Kama Umar wa South P atahamia sasa hapa chini.
kuna wale watu ambao ni wenyeji wa ile sehemu, kwa hivyo wao ndo wanakuwa ndio viongozi wetu. Sasa wao ndo wataandika list. Mfano sisi kwetu list unaandika, unaleta through our email na inakaa. Mfano umeleta list ya watu 1000 na chakula kimepatikana 300, sisi tutakupatia nini? 300. Sasa wewe utajua kwa hawa watu wangu 1000 mimi nimepewa chakula na Zakat Kenya 300. Kwa hivyo ina mabaki ngapi? 700. Inaenda. Jamia Mosque ikikuja ama shirika lingine likikuja, wanataka kupeana chakula wapi? Tuseme wamekataa, sisi tunaenda Kibra. Sawa, waende Kibra, but yule atafanya mimi kwa listi yangu nilitoa 300. Sasa yule ndiye anafanya hiyo kazi kwa sababu yeye ndio mwenyeji wa kule, na hii ni amana. Sisi tumefikisha na Mwenyezi Mungu ashuhudie. Kwa hivyo sasa yeye ni kazi yake sasa kuweza kugawa kwamba ulipata Zakat Kenya, wacha hao wengine wafanye nini? Wapate. Hao wengine wakileta 200 kwa ile list yake, yani anachuja chuja tu, kwa ile list yake anapata 200, imebaki 300. Hivyo hivyo inaweza kamilika ama inaweza baki hivyo.
Naam.
Naam, shukran sana Alhabib.
Naam.
Naona tuko na dakika 2 kabla tuende break inshallah. Sasa sijui tuende shekhe wangu nahodha ama
Naam, tuende kwanza kwenye pumziko fupi ili tukirudi tupate maswali kutoka kwa wasikilizaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, zikiwa ni 22 dakika zimekatika baada ya saa 3. Karibu kwenye kipindi cha Islamic Finance. Kama ndo unaungana sasa na nasi, hii ni awamu ya pili ya kipindi hiki ambacho kinakujia kila siku ya Jumamosi kuhakikisha kwamba tunaelewa zaidi kuhusiana na masuala ambayo yamefungamana na fedha au finance kutoka kwenye ile point of view ya Islamic. Kwa hivyo mimi nimekuwa mwandishi kipindi wako Abdul Hamid Suleiman, na siko studioni peke yangu, ninaye Abubakar na Omar na pia mgeni wetu Hassan Makoha kutoka Zakat Kenya akituelezea tu mfungamano kutoka Zakat Kenya na ile Iftar Walk 2025. Hili ni tukio ambalo jinsi ametueleza limekuwa kwa miaka ya hapo nyuma, lakini kwa sasa natarajia kwamba atatueleza ni kipi kitakuwa tofauti na mwaka huu tukilinganisha na miaka ya hapo nyuma. Kumbuka tu msikilizaji, katika awamu hii tutakuwa tukikuhusisha moja kwa moja kupitia simu au pia ujumbe. Kumbuka nambari za simu ni 0727444454 au 0738648881. Na kwa Omar, labda una swali kwa mgeni.
naam, shekhe wangu. Najua utatushereheshea inshallah Iftar Walk na everything about Iftar Walk, lakini before tuende pale kuna kitu uligusia katika awamu ya kwanza, nayo ni kwamba mnatafuta Ama objective ya hii walk ni ku raise funds for 5000 families. Mtu anaweza kuwa na swali number one, je, iftar hii ile pack nyinyi mnaweka, je, mimi naweza leta pack yangu kama sitaki kuleta pesa? Number two, ukisema 5000 families, ni mtu anatuma maombi ama nyinyi mko na list? Na kama mko na list, ni list ambayo ni vetted ama ni list ya vipi? Naam.
Okay, shukran sana kwa maswali hayo mawili. Jambo la kwanza, katika kile chakula ambacho tunapeana ni chakula ambacho ni tuseme ni identical. Yaani kama ni mchele wa pishori ni pishori, isiwe kuna pishori hapa, kuna sindano hapa, Basmati hapana.
Basmati.
Tunaweka level moja. Kwa hivyo zile packs zote zinakuwa ni chakula aina moja, tunanunua mahali pamoja. Kama ni mchele ni basmati ama ni pishori ni aina moja, ile grade 2, grade 3 inalingana na ile ambayo itaamuliwa ni kiasi gani ambacho kitanunuliwa. Kwa hivyo chakula tunanunua tunataka tuwe equal, ama ni tunajaribu kufanya equality. Sasa mtu ambaye ataleta chakula chake ambacho tunaangalia, je, ni ile aina yetu ambayo tumeweka, mfano ya vile tumesema ni kilo 10 za unga wa ngano, kilo 10 za nini za nini na kadhalika na kadhalika. Sasa mara nyingi watu kama hawa wakileta, sisi hatukatai, tutachukua, lakini tutapeleka sehemu nyingine. Kwa mfano tutapeleka children's home, tutapeleka sehemu nyingine, lakini hawa watu ambao sisi tunapeana iftar inakuwa ni aina moja, identical, mchele sawa, sukari sawa, kila kitu sawa. List nimesema tunafanya kazi na watu ambao wako ground. Kuna maimamu na kuna sehemu ambazo tuko na our representative for long, tangu tuanze wao wako na sisi na tumeshiriki na wao ama tumekuwa pamoja na wao, si iftari peke yake, kuna shughuli zingine zinafanywa kando na iftari. Sasa wao ndo wanafanya vetting, ni kitu wamekaa tuseme ni mwaka mzima, like ile list ambayo alileta mwaka ujana hawezi leta mwaka huu, kwa sababu watu wamehama, watu wamekufa na labda watu wameomoka, yani inaweza mabadiliko yanaweza kuwa yani. So hatutarajii kwamba ile ule ule mtu na familia yake ni wale wale tu, labda ametoka Kawangware saizi ako Lavington hapo jirani, ama kwa sehemu nyingine, ama ameenda Kitengela, ama kwa wapi. Kwa hivyo ni list ambayo inakuwa renewed na wao ndio kwa ground, na alhamdulillah kwa sababu ni amana na tunawatrust kwa sababu tunawaambia hiki chakula ni nini, ni amana, na Allah ndio shahidi. Naam.
Na katika hii process ya nyinyi kucollect na kudisburse za sadaka ama iftar, challenges gani mnapitia?
Challenges ziko. Kwanza kuna wale watu ambao hawako katika list, watakuwa wanataka najua mimi pia mimi ni maskini pia, na yeye atakuambia pale pale, lakini huyo mwenye alileta hii list anajua zaidi, labda alipata na Jamia Mosque, kama alipata shirika lingine, ako na chakula tayari, lakini anataka bado, unajua macho inatamani, nataka tu. Kwanza wengine huwa wanasema mimi sichukui chakula cha mtu yeyote na ngoja Zakat Kenya, sababu ile paki yao ni mzito, yani ni ya nguvu, kwa hivyo mimi nangoja ile. Kwa hivyo kuna kuanga na issues kama hiyo. Kwa hivyo challenges ziko, lakini tunajaribu kufanya nini, kuweza kuencounter, kwa sababu sisi ni binadamu na mambo haiwezi enda yakakuwa ni 100% Naam.
Na kama unamaanisha ni familia 5,000, hii familia 5,000 kumaanisha familia moja inaweza kuwa na watu kadhaa, sio?
Ndio. Yes.
Okay, na kama ni familia 5,000 na kila pack ni 5,000, I think ni milioni 25.
Hiyo ni milioni 25.
Milioni 25. Sasa ni wapi unahitaji usaidizi kama Zaka Kenya? Je, mnahitaji washirika wengi wakuja on board? Mnahitaji sisi tufanye awareness? Ni wapi ambapo mnahitaji usaidizi zaidi ili kufanikisha masala kama haya ya iftar?
Usaidizi bado tunahitaji, kwa sababu ukiangalia target vile umepigia hesabu ya haraka haraka ni 25 million. 25 million kuipata si rahisi. Ndio tunaenda kwa kampuni, biashara, skuli na watu binafsi, lakini kwa ule uwezo wetu hatufikii watu wengi. Kwa hivyo kwanza tunataka awareness ifanyike sana, either kwa kushare poster zetu, Word of mouth, kueleza marafiki zetu, kueleza wana familia zetu. Kwa hivyo kwanza tunahitaji awareness. Pili, bado tunahitaji ile support, kwa sababu hii milioni 25 kuipata ni ngumu, lakini tukikuja pamoja vile tunavyofanya mambo ya watu kuja katika walk. Kuna wale wamekuja katika walk lakini wamechanga zaidi ya ile 1,000, pia ni neema. Alafu pia ile siku mwisho wake kutakuwa na fundraising bado kufanya nini? Kuongezea pesa ziweze kufanya nini? Zifikie. Ukiangalia katika miaka ya nyuma tumekuwa na target, lakini hakuna siku tumefikia hiyo target. Kama
Bado ni milioni 25.
last time tumelisha familia 2550, yani ni nusu ya target yetu. Kwa hivyo bado tunahitaji support, na support hii itatokana na awareness.
Aiyo.
Naam.
So, naam, tafadhali Abubakar.
Labda swali lako litangulia ina neno.
No, endelea tu Sheikh wangu, tafadhali.
Naam, ili turejelee kwenye asasi ya mazungumzo ya Iftar Fun Walk 2025 ambayo ni wiki kesho, na ndio hata ndio maana tumeifanya kabla.
Ndio. Ndio.
Na Al-Akh Umar ameuliza swali nzuri akasema ni mchango gani ambao tunaweza fanya katika mchango ambao labda amelenga kama awareness, na ndio asili ya kipindi kama hiki, kwa sababu tunaifanya mapema ili yule ambaye hajaona posta, hajaona mahali popote kwenye msikiti ama hajasikia kutoka kwenu aweze kusikiza katika kipindi kama hiki. Kwa hivyo tukirejelea sasa siku yenyewe, tutaka tuelewe itakuwa vipi? Ni mtu arauke tu aje atembee vipi, ama tutatembea? Tupe ile safari itakapoanza na kule tutakapofika. Naona mashallah ndugu yetu Al-Akh Umar tayari jazi anayo Zakat Iftar Walk 2025 ashabeba.
Ashajinyakulia. Je, wewe?
Mimi nami ninayo ila ya mwaka jana, lakini inshallah tutapata jazi pia kama ndugu yetu Umar. Kwa hivyo tupe hiyo hatua yani mpaka kufikia, ingaje nilishiriki mwaka 2023, lakini kwa faida ya wanaosikiza inshallah.
Kwanza Zakat Walk huwa tunafanya sehemu tofauti. Tunataka kuwajulisha watu kwamba at least watu wa hii sehemu waliona tukitembea, nataka pia watu wa hii sehemu wafanye nini? Waone. Ukiangalia tukianza, kuna wakati tumeanzia Masjid Salam mpaka Saali, kuna wakati tumeanzia Adams Mosque Ngong Road mpaka Saali. So this time tutabadilisha route kwa sababu pia tunataka, yani ni awareness, ni watu wajue kwamba hiki kitu kina exist. Mimi huwa napenda kusema si stories za jaba. Ni kitu ni real yani. Kwa hivyo pale tutaanzia Mihrab Buildings au Mihrab Towers ambayo iko Kilimani, na mara hii inshallah tutamalizia Eastleigh High School ambayo iko nyuma ya BBS Mall. Kwa hivyo hiyo ni hatua ambayo itachukua takriban kilomita 8.5. Hiyo ndio kwanza starting point na end point. Kisha ili kushiriki ni uwe umenunua t-shirt. Either umenunua moja ama umenunua mbili ama umenunua yani na kofia pia, yani chochote, yani kuna mchango fulani wewe umechangia. Kwa mfano nimechangia kwa kununua t-shirt ama kofia ama ni kuna pesa nimetoa yani ya kuonyesha kwamba sponsor, wale sponsors wana ni automatic watakuja tu kwa sababu wamefanya their part. So kwanza ni kununua t-shirt ama kofia. Pili ni kurauka kwa ile sehemu tumeelezwa ambayo ni Mihrab Towers, ambayo by saa mbili, by saa 1:59 walk itakuwa flagged off 7:59. Kwa hivyo inamaanisha lazima ukuje mapema ndio upate watu kabla hawajatoka. Ukitaka na ukichelewa ukapata watu njiani, utamix tu na wao na tuendelee na safari yani. Kwa hivyo itakuwa hapo. Kisha kutakuwa na volunteers ambao tayari tushatangaza, tumetuma link ili watu wajisajili kama volunteers. Kisha tutakutana na wao tuwaeleze vile watafanya kazi yao, kwa sababu ile ni umati mkubwa, na vile umesema umeshiriki last time takriban watu 3,500. Kucontrol hawa watu 3,500 si mchezo. That's why tunashirikiana pia na polisi katika wa Nairobi watusaidie katika kucontrol Magari na nini na nini. Kuna wakati tunachukua barabara mzima, kuna wakati tunachukua barabara nusu, wao ndio wanatupatia lile guideline. Na pia kuna kuwa na ambulance in case mtu atakuwa labda ametembea, amehema, amechoka, amefaint ama amezimia, kutakuwa na huduma za kwanza. Pia kutakuwa na magari kwa wale ambao wametembea na wamechoka sasa. Kwa mfano watoto wa skuli huwa tunakuwa na buses lakini zinakuwa nyuma. Tunakuwa na magari za kibinafsi lakini zinakuwa nyuma. Ukiwa umetembea umechoka, utaingia kwa gari upumzike. Ukimaliza, ukiona unaweza tena toka ujiunge na wenzako pia unaruhusiwa. Kwa hivyo kutakuwa na magari kama hayo. Pili, kila sehemu lazima kuwe na amir. Kwa hivyo kutakuwa na viongozi na inshallah sisi sote tumegawana kazi na tutagawana bado vile nani atakuwa wapi ili kila department ifanye shughuli zake, na inshallah tunaomba Allah aturahisishie. Alafu mwisho wa walk kutakuwa na expo. Expo maana yake kutakuwa pia na children fun, bouncing castle nini, kutakuwa pia na wale wanauza vyakula, kuna wale watakuwa wamelete expo zao, mfano vitabu, ama wamekuja kuonyesha biashara zao, wamekuja kuonyesha ni huduma gani wao wanapatia umma.
Biashara sawa.
Mfano kama Mumbi Tires ama Wabco ama Mumbi za Mizmilas watakuwa na tent zao kuonyesha kwamba sisi kama kampuni fulani, sisi ndio, hizi ndio huduma ama services ambazo sisi huwa tuna provide. Kwa hivyo hii pia
Hivyo hapo kuna bado nafasi ya mtu mwanabiashara anayetaka kushiriki kwa hiyo expo, na labda zaidi uelezee anahitajika kufanya nini.
kuna nafasi.
Kuna malipo fulani anafaa, ama yeye pia tu anunue jezi na ama kuna
Okay, kuna tukinunua jezi, ukinunua ni walk peke yake, lakini ile sekta nyingine ya kupata expo ni iko na utaratibu tofauti.
Na kufika.
Kwanza wale ambao ni our partners, tuseme the groups ambazo tuna partner na wao, wao watauza chakula, wao tunawapatia free kwa sababu wametusaidia katika awareness, wametusaidia katika kuuza mashati na kadhalika. Alafu kuna wale ambao wamefanya sponsorship ya walk. Kwa mfano ukiangalia katika hiyo t-shirt iko na Premier Bank, our partners since last year, this is the second year in a row. Sasa hawa na wengine ambao wamefanya sponsorship, wao ni automatic watapewa nini? Tent yao kuweza kufanya expo ya their services. Sasa wale ambao si sponsors na sio support groups wanataka kuleta biashara zao, wao ndio watafanya registration na wapewe, kuna pesa wanalipa ambayo ni kulisha familia moja. Kulisha familia moja tumesema ni 5,000. Ukilipa tu 5,000 kwa sababu lengo ni hizi proceedings zote ziende kwa iftar. Kwa hivyo ni kulipa tu 5,000 na unapewa tent, itakuwa na table, italingana ni tent kiasi gani unataka, itakuwa ukiprovaidiwa itakuwa ni meza na viti viwili. Wewe jitengeneze, ukitaka kujibamba zaidi na ya viti viwili na meza, wewe ni yako yani. Lakini huo ndio utaratibu ambao utakuwepo, na itakuwa siku mbili, itakuwa Jumamosi na Jumapili. Sasa Sunday itakuwa ni climax, lakini expo itaanza mapema.
So 5,000 ni ya siku mbili.
Naam.
5,000 hiyo unalipa, unapata tent ya siku mbili kama ni mwanabiashara.
5 ya siku ya kwanza na 5 siku ya pili.
Oh, 5 siku ya kwanza, 5 siku ya pili.
Naam, Allahu alam.
Kwa hivyo si katika hiyo expo, sio hiyo Jumapili peke yake, itaanza siku kabla.
Expo itaanza siku kabla
Naam, labda umetaja ni kilomita 8 kutoka na nusu kutoka pale Mihrab na kufika
na nusu
Eastleigh High.
pale Eastleigh High. Naam. Labda kulikuwa na kuzingatia gani? Kwa sababu unajua pia tunasoma kwamba kufunga ama Ramadhani ina pia faida ya afya. Labda uzidi kutueleza, je, kulikuwa pia na kuzingatia hizi kilomita 8, faida ya afya iko pale ama wengi mashallah tuala tu, lakini kupata hiyo fursa ya kufanya zoezi ama kutembea.
ya kutembea kila
Kupata steps.
Na hii pia ni katika mtazamo ya kwamba hapa Nairobi kwa wenyeji wanajua mara kwa mara kunakuwa na hizi marathon, mara half marathon, mara full marathon. Sijui hiyo kilomita 8 kuna hiyo kuzingatia.
Okay, lengo vile tumesema kwanza ni kuwajulisha watu Ramadhani inakuja, na lengo kubwa ni iftar. Sasa kutakuwa na malengo mengine ambayo yatakuja baadaye, inaweza kuwa ni individually, kibinafsi. Kwa mfano ni zoezi kwa wale wanapenda kufanya zoezi ya kutembea, kwao itakuwa ni kama zoezi, lakini lengo letu kubwa halikuwa kufanya zoezi.
Lengo letu ni kujulisha watu ni iftar, Ramadhani inakaribia na tunafanya hii kwa ajili ya iftar. Mbona tumebadilisha route? Ni tumebadilisha route kwa sababu tunataka watu wengine pia waelewe. Yaani kuna watu wametuzoea, wa ni salamu tu na Alsaali ama Adams, kwa hivyo watapita hiyo route. Lakini mara hii tutaenda route nyingine at least to make people aware kwamba hiki kitu kina exist. Kwa hivyo lengo kubwa ni hayo mawili ambayo nimezungumzia, lakini haya malengo mengine ni ya kibinafsi. Itakuwa ni kwako ni kama zoezi, kwako itakuwa ni socialization, kwako itakuwa mfano ni kwa mfano wale wako katika biashara ni marketing. Watu wanajua kumbe watu wengine hata hawajui Premier Bank, lakini watakapoona hivyo wanaona kumbe Premier Bank ina exist. Tukiona hiyo kumbe biashara fulani fulani anafanya services fulani. Kwa hivyo ile wakati utakuwa na ile service unakumbuka nani? Yule mtu ulimuona wakati ule. Kwa hivyo pia ni a very strategic way of marketing.
Naam, na ndio faida ya ibada zetu za dini, hazifungamani tu na ibada. Ama faida ya kuwa unamwabudu Mwenyezi Mungu, pia kunakuwa na fawaid zingine zaidi.
Naam.
Al-Akh Umar,
Kwako Sheikh, inshallah tupatie maswali.
sijui kama upande huu mwingine kuna maswali.
Simu.
Bado maswali ni yale tu jinsi nilivyotangulia kuyasoma, lakini nakumbusha tu msikilizaji, nambari za simu ni 0727444454 au 0738648881. Kama una swali lolote ambalo linafungamana na hii iftar walk ya mwaka 2025, uweze kuuliza ama Sheikh wetu Hassan Makoha ili aweze kukujibu kwa manufaa yako na pia kwa manufaa ya wengine ambao wanategea kipindi hiki cha siku ya leo. Nilikuwa tumetangulia kusema labda kuna tofauti gani kubwa, maanake tunaona walks zote zinakuwa like tuna walk. Unajua kuna watu atakuja kwa sababu amenunua shati. Mimi nimepitia pale nje ya Masjid Huda nimeona shati iftar walk, mashallah, ninayo mbele mbele yao. Kwa hivyo labda kuna tofauti gani kubwa ama mazingatio gani mapya ambayo mmefanya katika iftar walk ya mwaka huu?
Mazingatio tunataka watu wawe wengi, kwa sababu unajua katika mchango huwa unategemea na idadi. The more watu wanakuwa wengi, at least inaongeza ile idadi. Kwa mfano last year tumekuwa na takriban watu 3500. Sasa tunatarajia watu 4000, yani kukadiria tu, lakini Allah ndio mjuzi zaidi. Cha muhimu hapa ni watu wajue kwamba kweli kuna watu watakuwa wanafunga na hali ya kuwa hawana iftari. Sasa tuwafanye vipi? Na sisi ni kama mwili mmoja ambapo sehemu moja ikiuma ama ikiwa na maumivu, sote tunafeel nini? Tunauhisi ule uchungu. Kwa hivyo ni kuwaweka katika ile kuvaa kile kiatu. Kwa mfano huyu amefunga na ako na chakula. Je, njaa ni ile ile? Na je, mwenye amefunga na hana chakula inakuwa mbaya zaidi ama inakuwa na uzito zaidi? Kwa hivyo ni mtu awe katika hali ya kufeel, kuhisi kwamba kweli mtu akiwa anakosa chakula ni jambo ambalo ni nzito. Pili, hii ni hali ya kushukuru neema, kwa sababu afadhali wewe utakuwa unafunga na una chakula, unaweza kukula futari ama unaweza kula suhur ama daku, lakini huyu anafunga lakini hana. Kwa hivyo unashukuru hiyo neema ulionayo. Kwa hivyo pia ni njia moja ya kushukuru neema. Kwa hivyo sisi tunatarajia kwamba watu wajitokeze kwa wingi na waweze kutoa mchango wao. Alafu pia tunataka watu wazingatie, tumekuja pamoja wakati huu, tumekuja pamoja kufanya walk. Chakula tutanunua labda tuseme ni mwezi moja. Je, miezi 11 zilizosalia atafanyaje? Hali ni ile ile, umaskini ni ule ule, hali yake ni ile ile. Je, tutakuwa tunamwangalia tu Ramadhan, tukimaliza Ramadhan au tumefunga virago mpaka tena Ramadhani nyingine? Sasa hiyo inakuwa ni inaitwa ni fikra. Lazima tufikirie huyu mtu hii miezi mingine ata survive vipi, na hali ya kuwa maisha yake ni yale yale, hayajabadilika. Sasa ikiwa tutajiuliza hilo swali, ndio tutajipata na jawabu kwamba tunafaa tutoe zaka, kwa sababu zaka ni, kuna wale wanatoa zaka yao Ramadhan, kuna wale wanatoa zaka yao, yani kila mtu ako na mwezi wake wa kutoa zaka. Kwa hivyo utapata ile watu wanasema the cash flow itakuwa continuous. Huyu akitoa yake Ramadhan, Huyu ametoa yake Shawwal, huyu ametoa wake Dhulqada, huyu Dhulhijja, huyu Muharram, huyu nini. Utapata kila mwezi bado kuna nini? Kuna ile cash flow. Kwa hivyo kukiwa na cash flow, basi inamaanisha hii zaka ndio itakuwa suluhisho la huu umaskini, kwa sababu haitakuwa na effect, haitakuwa ni impact. Huyu mtu unamwangalia tu Ramadhani, alafu hizo siku zingine hatumuoni tena mpaka tena Ramadhani. Kwa hivyo tukuje na fikira kwamba ikiwa tunaweza kuja pamoja kwa walk, mbona tusikuje pamoja kwa kutoa zaka? Inawezekana vile wewe umechangia Zakat Kenya kufanya walk, pia tunaomba utuchangie tukue na zaka. Huyu mtu tukimpatia iftar, tuseme tukimpatia zaka this year, hafai kuingia kwa list ya nani? Sasa itakuwa ni njia ya kupunguza mabeneficiaries.
Ndio.
Tunapunguza beneficiaries na tunaongeza idadi ya watu wanaojiweza. Sasa huyu alikuwa hajiwezi, sasa amejiweza, so next time haiko kwa list ya nini ya iftar. Tukimpa tena hivyo hivyo tutakuwa tunapunguza. Kwa hivyo lazima tufikirie hii kitu ni ya mara moja. Mfano ni mwezi mmoja ama ni wiki mbili ama ni wiki tatu, atamaliza chakula alafu maisha yake. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunafaa tufikirie, tutafakari kwa makini sana.
Na ndo maana hapo hapo nitauliza swali kwamba umesema majina ya wale ambao wanastahiki ama ambao nyinyi huweza kusaidia huwa yamefanya kuchunguzwa na mnakuwa mko nao na kwa mapema mnapeana.
Ndio.
Baada ya kumaliza kipindi cha Ramadhani huwa mnakuja mnafanya kutathmini, yani ile impact, ile yani follow up, ndo wakati pia mtakapopata kwa mfano sasa kama zaka imepatikana, ndo wakati mkigawa ama mnakuta ni wale wale urudi ama kunakuwa na watu tofauti ama kuna kuwa sawa pale ama yani kuna kufanana zile wanaopokea wakati wa Ramadhani na wanaopokea zakana. Na pia ndo uweze kuyajibu kwa pamoja, kuna target ambayo umesema huwa mmeweka ya watu 5,000 na mwaka jana naam, familia
Sasa familia.
Familia 5,000.
5,000 afwan. Na umesema mwaka jana hamkuweza kufika, japo mlipata nusu, yani target yenu mlifika nusu peke yake. Kwa hivyo labda ni changamoto ipi ambayo imechangia ndio hii target iko kidogo haijafika lau hata kama ni 3/4, yani iko tu pale nusu. Ni watu hawajitokezi inavyofaa ama naam, Sheikh.
Okay, katika swali lako la kwanza tuna work na watu ambao kwa ground. Na mara ya kwanza, kwa mfano, tukimpa mtu zaka hatarajia kwa kwenye list ya iftar next time. Like juzi, mwaka jana mwezi wa 8 tulipea watu zaka around 125,000 kila mtu, walikuwa watu 30, takriban ni shilingi ni milioni 3. Na huyu mtu hatutarajii, kwa sababu tuna work na hao watu wa the ground, hatutarajii. Tulichukua huyu mtu tukamwezesha, tukamempower afanye nini, afanye biashara, na tumefanya follow up na anafanya nini, anaendelea. Kwa hivyo huyu mtu hatutarajii kufanya nini, kumpatia iftar. Kwa hivyo tunatumia hawa wale watu waliotupatia list ya zaka, ndio hawa hawa tena tunawapatia jukumu la kuletea list ya nini, ya iftar. Kwa hivyo hiyo inakuanga ni rule tu imewekwa. Aliyepata zaka
Zaka
tutarajia kuwe wapi kwa iftar tena. Na hivyo
ila anafaa awe hata na uwezo na wakulisha na mwenzake.
anafuata hata wengine saizi alhamdulillah wanalisha watu, watakuja walk, unaona. Sasa hii ndio tunataka njia. Ndio tukikuja kwako kukuelezea mambo ya iftar, tutakwambia ndio ni iko, utapata hizi benefits, lakini ni short term. Lakini sasa tunatafuta nini? Long term. Ndio tutampa chakula, utakuwa branded kwa t-shirt nini na nini, kutakuwa na ABCD logo itakuwa, lakini baada ya hapo hakutakuwa na lile. Sasa solution la kudumu ni nini? Tutafute zaka. Kwa hivyo kama wewe una uwezo wa kutoa zaka, kuna watu wako wana uwezo wa kutoa zaka, ni wafanyakazi wako wanatoa zaka, wana uwezo wa kutoa zaka, waeleze kwamba wapeleke wapi Zakat Kenya. Ndio itatusaidia hizi list tutakuwa tunapunguza punguza, na inshallah itakuwa ni kupunguka inshallah.
Sehemu ya pili ya swali langu
Ehe. Yeah.
nilipouliza changamoto ipi ambayo target hamjaweza
Okay, changamoto.
Okay, changamoto ya kwanza ni utapata
Na imekuwa hivyo tangu mwanzo ama kumekuwa na wanahitaji imekuwa ikipanda kidogo ama ni nusu kawaida yani?
Huwa inapanda kulingana na like last year ni mara yetu ya kwanza kutoa lot kubwa ya mara ya kwanza tulitoa chakula 2500.
Naam.
Miaka iliyopita ilikuwa yetu ya kwanza kupeana, huwa tunapeana mara mbili tu. So hii ilikuwa mara yetu ya kwanza kuweza kutoa chakula cha 2500 ambayo hatujawahi. Mara nyingi tukianza labda tunaanza na 1500 tukuje tupange tena tuweke ingine, lakini mara hii pesa ilikuja mara moja. Sasa zile zingine tumemalizia tu wale latecomers, wale wanakuja baadaye, kwa sababu kuna watu wanasema mimi nikitoa iftari yangu lazima niitoe ndani ya Ramadhani, na sisi kwetu tunataka hiyo iwe iftar.
Muichukue kwa mapema.
Sasa sisi tunaichukua kwa mapema. Sasa kuna wale wanasema hapana, mimi iftari yangu nitatoa lakini mpaka Ramadhani ianze.
Nafikiri hiyo ni kuzingatia kwamba mtu anaona anapata thawabu zaidi akitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Na thawabu innamal a'malu binniyat. Wewe umetoa chakula hichi lakini kitatumika ndani, kitanunuliwa chakula lini?
Naam,
So wakati wa Ramadhani.
wakati wa Ramadhani.
Kwa hivyo yani ni takadum tu umefanya, umetanguliza tu, but ni nini ile ile, lakini kuna wale very rigid, yani mimi lazima nitoe ndani ya Ramadhani. So mimi nashukuru
Nafikiri ni itikadi tu, kwa sababu kuna yule pia naye anaamini kwa mfano ibada fulani kama si katika mwezi wa Shaaban ama Rajab, hiyo sio ibada.
basi sasa ndio tunajaribu kutoa hiyo sitofahamu kidogo, lakini ni pole pole. Kwa hiyo ninashukuru kwamba hii mwaka jana tuliweza kutoa hiyo lot mara moja 2500. Si mara yetu ya ni mara yetu ya kwanza, hatujawahi fanya hivyo. Kwa hiyo inaonyesha kuna ule nini. Changamoto nyingine ambayo changamoto ambayo tunapata ni zile costs za work. They are very expensive. So tunajaribu kutafuta njia ya kufanya nini?
Kupunguza
Kupunguza costs za work, mfano kununua t-shirt, kuprint, vitu zingine hivyo hivyo. Hizo pia zinatupunguzia kiwango fulani. Kwa hivyo solution ni nini? Solution ni matayarisho ya mapema. Kwa mfano tunaweza import t-shirt, tunajua tutanunua, tutakuwa na t-shirt, ama tunaweza tafuta mashini yetu tujifanyie wenyewe, ama tunaweza import mchele kwa sababu mchele lazima utakuwepo. Unaona, kuna njia ambazo bodi inazungumzia, inaangalia ni njia gani tutaweza kupunguza zile gharama, kwa sababu gharama ndio zina cost sana.
gharama zinakula pia katika hiyo mchango ambao umepata.
Ndio.
Naam.
Na maybe sijui kama kuna swali Sheikh wangu.
Naam, kuna swali lakini hili nadhani jinsi ya kulijibu, how to gain the capacity of Zakat Kenya. Utakuwa labda tu ushauri wako kwa ujumla, manake anauliza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nauliza, je, mnajua kuna Waislamu tuko mashambani mbali mijini, tutapataje sadaka ya iftari? Ni Harun. Labda ungemshauri yani wale wa kule mashambani wakitaka kupata msaada wao wanaweza kuja Zakat Kenya, yani watafanyaje? Watachukua hatua zipi?
Okay, msaada wa iftar unafanywa na mtu yeyote.
Ndio.
Sasa sisi kama Zakat Kenya tunafanya within Nairobi. Kwa mfano mtu ako Malindi, kuna watu wanatoa zakat, yani iftar Malindi.
Ndio.
Sasa wale watashughulika na Malindi. Kuna mtu anatoka tuseme kule mashambani ndani, kuna baadhi ya mashirika, kuna baadhi ya watu binafsi wanafanya hiyo kazi. Kwa hivyo si lazima kwamba huyu akuje afanye nini, atoke the way from seme atoke Kakamega kule ndani apande basi akuje zakat, ni gharama pia. Kwa hivyo mimi naweza mshauri ni hivi, wale walio karibu na yeye, aidha ni watu binafsi ama ni organization ama ni shirika, wale wako karibu na yeye nitakuwa aula zaidi kufanya nini, kupokea kile, kumpatia kile chakula, kwa sababu pia wao wanamjua zaidi kuliko sisi ambayo tuko mbali.
Naam, swali langu Sheikh wangu, kuna wale ambao wanaweza chelewa kidogo kutoa mchango wao kwa sababu Januari
Ndio. Januari ilikuwa Januari.
exactly. Sasa maybe wanaweza sema mshahara uliopata kidogo wanajiset set, wanaweza wasiweze kuchangia kabla ya tarehe 16. Je, wanaweza changia after maybe hata kama mwisho wa mwezi ama Ramadhani ikianza? Do you still collect ama ikifika khalas?
Kitu chenye kinasimama ni walk tu, sababu walk Ni tarehe 16. Baada ya tarehe 16 walk imeisha, kutakuwa na walk ingine. Lakini mchango jezi
Mtu hawezi jiendea walk yake.
Utakuwa unafanya zoezi
atajiendea walk yake, lakini haitakuwa Zakat Kenya walk.
na itakuwa na impact bana.
Kwa hivyo hakuna flagging off, hakuna flagging off pale.
Hakuna flagging off.
Mwambie branch manager Mihrab, please flagging your
Hata akitoka na shati ya iftar, akitoka na shati ya Zakat Kenya.
Sasa yeye atembee tu
Oh.
baada ya nini, baada ya hiyo t-shirt ni yako umenunua. So ukitaka kuvaa ndani ya walk, baada ya walk alhamdulillah watu wanavaa.
Na baada ya hapo watoto wanacheza nao mpira huko nje, Naam, kama nini, naam, kama vazi.
Wanavaa tu ni yani iko sawa.
Na
Kwa hivyo walk ndio itakuwa imeisha tu, lakini mchango utakuwa bado. That's why umeona tunafanyanga in two phases. The first phase ni ile yenye tumepata walk, kabla ya walk na walk tunaitoa. Kisha wale wataendelea kufanya mchango wao waendelee tu. Sababu tushasema mchango ni 5,000 kwa familia moja. Kwa hivyo vile umesema labda alikuwa ndio anajipanga baada ya jana ya Januari, sasa amejipanga, ameona saa hizi naweza toa, yeye atoe tu, mlango uko wazi bado wa kutoa. Sasa ile itakayotolewa mara ya pili ndio tutaidisburse the second round ambayo ndio itakuwa ya mwisho.
labda tukielekea mwisho tu kidogo, kuna umesema kuna phases mbili, ya kwanza na ya pili.
Yeah.
Labda ya kwanza watu watarajie ni lini, ama na ya pili inakuja tuseme kipindi gani?
Okay, ya kwanza itarajiwe kuwa tarehe 2 mwezi wa 3, itakuwa ni Jumapili. Hiyo ndio ya kwanza. Kwa sababu sisi tumelenga hiyo iftar na Ramadhani itakuwa imeanza. Aidha itakuwa ni siku moja ama siku mbili. Sasa sisi tutakuwa tuko katika lile fungu kwamba hii ni iftar kwa sababu Ramadhani imefanya nini? Imeanza. Na pia ili iwe na uzito zaidi haifai kuchelewa. Haifai kuchelewa. Sasa tukifanya hii tarehe 2, hiyo ingine inshallah itakuwa tarehe 9. Ndio at least itakuwa imeweza kufit kuwa iftar. Lakini tukileta karibu Ramadhani ikikuwa karibu mwisho itakuwa ni zakatul fitri.
Uleta vitu
Itakuwa unaleta fitri. Kwa hivyo tunajaribu kuweka mapema ili itumike vile inavyotakikana.
Naam, inshallah. Swali lingine, maybe kuna wale ambao wanasema wanataka kuchangia kupeleka fitri, I mean iftari yao nje ya Nairobi. Je, wanaweza faidika vile Zakat Kenya imefaidika kupata hizi zinaitwaje hizi subsidies katika same same place mnachukua?
Sasa hii ni one on one agreement. Sisi tutamuelekeza hapa ndio tununua. Nyinyi mtaelewana.
Kwa hivyo nyinyi hamwezi saidia na mseme nyinyi mnapeleka tuseme Shamakhokho, kujeni tutawasaidia.
Unajua kila mtu ana mahali pake ama ana mahali amezoea ama mahali ana.
Naam.
Unajua hapa huwa wanasema business is not getting profit. Business is keeping customers. So mtu akifanya biashara anataka ku keep customers. So to keep the customers inamaanisha vile wewe uta muamala wako na yeye. Kwa hivyo na hii ni biashara yake, hatuwezi ingilia kati. Kwa hivyo tutamwelekeza hapa ndio tunanunua. Mkielewana chenye mtaelewana basi. Kwa hivyo ni one on one agreement. Na on our side we look for the best prices so far. Watu huleta vitu zao, prices zao, hawa wataleta yao, hawa wataleta yao. Mfano watuletee mafuta hapo wanauza hii, huyu analeta, ambia hapana, sisi tunaona ni mafuta same, sisi tunachukua kwa fulani kwa sababu ni bei nzuri, tutaweza kununua chakula kwa wingi. Kwa hivyo ni one on one agreement.
Alafu pia nafikiri zingatio lingine ni logistics. Kwa mfano wataka kugawa chakula kwa mfano Nakuru ama Turkana kwa mfano, ikiwa utanunua hapa alafu ndo uanze kusafirisha, na nafikiri kuna pia gharama ya ziada.
Malindi.
Mimi nimeona wakati fulani watu wakitaka kugawa upande wa magharibi wa Kenya, kuna ma wholesales Kisumu ama Eldoret pia, mashallah wanaweza pata kule bei ambazo bila kumfanyia
Dola. Zile.
Masha.
marketing mtu yote. Tukimalizia tu Sheikh wetu, najua ikiingia Ramadhani mashallah neema zinashuka, sijui kutoka wapi yani, lakini ndo neema Ramadhani pia, na kutakuwa na harakati nyingi kama hizi kama ulivyotaja, wengine sehemu tofauti tofauti watajaribu. Labda juhudi yenu, najua pia nyinyi mna malengo yenu na vision yenu, lakini ni juhudi gani ambayo mnafanya ndio tuwe na ile collaborative efforts? Kwa mfano kama tulivyotaja vipindi vilivyotangulia, kwa mfano kama zaka, Wapo watu ambao wanazo za kutoa, lakini namna kufikisha, unaona. Na pia nikimalizia katika hii collaborative effort na kusudia, utakuta Ramadhani itakapoingia hata misikiti utakuta kuna misikiti zitalisha watu yani. Wewe jipate mahali popote iftari kikupata, hutokosa angalau tende ama samosa ama vitu kama hivyo.
Vitumbua.
Vitumbua na nini, unaona. Wengine hata tunazijua sehemu ambazo mashallah utakuta pilau, watu utakula nini.
Watie timetable Sheikh.
Nione kando inshallah.
Mashaallah.
Kwa hivyo yani ni vipi hawa hasatan wenye ambao wana bila kukusudia ubaya, wenye wanatoa kiholela, unaona? Utakuta ikifika pia Ramadhani utakuta kina mama watapanga line nje ya misikiti kila baada ya swala, mia mia mia. So unahusia vipi hawa ndugu zetu walete kwa kikapu kimoja, ama hata kama sio kimoja wajaribu kukusanya ili iweze kufikia wengi na wanaostahiki, kwa sababu wasiokuwa Waislamu pia huja katika hizo iftar za misikitini, bora apate yani alama tu.
Bora avae buibui na kanzu. Sawa, okay.
Kuna msikiti unaambiwa sema shahada, mtu hata hajui ni nini ama fata. Naam Sheikh.
Okay, ni wazo zuri, na tukienda kila mahali, hiyo ndio sera ambayo tunauza. Alhamdulillah, bila kutaja sehemu, tuna mazungumzo na watu ambao pia wao walikuwa wanatoa iftari, wanasema mara hii tunataka tufanye kazi na nyinyi. So tumekaa mkutano tukawaambia sisi hupeana chakula aina hii na aina hii, je, nyinyi mnapeana chakula gani? Sisi tuko radhi kukaa na watu, kwa sababu nilisema mwanzo mlengwa ni nani? Ni huyo huyo mwenye kupata chakula, sio sisi. Wewe utoe, huyu atoe, huyu atoe, imefikiwa nani? Yule ule mlengwa. Kwa hivyo tuna mazungumzo, tunaendelea na mazungumzo na watu binafsi, tunaendelea na mazungumzo na mashirika. Yaani sisi kwetu huwa tunajaribu kufanya ni ile pack iwe identical na iwe pack ya maana. Wewe ukimpa mtu useme wewe unampa mtu
Tena chakula standard, sababu wengine mchele mashallah.
sawa. Wewe kwa mfano unampa mtu useme kuna kale ka kilo moja. Alafu hii kilo moja umewapatia watu 1000. Mbona haungechukua badala ya mtu kilo moja moja, kila mtu uweke kilo 5 na uwapatie watu kadhaa? Yaani iwe na ile impact, sio dishing out. Sisi tunaangalia quality, hatuangalii quantity. So hata kama ni watu seme ni watu 5,000, 2,550 wamepata, lakini wamepata kitu ambacho ni cha maana. Kwa hivyo tuna mazungumzo saizi yanaendelea na baadhi ya mashirika na baadhi ya watu, tufanye kazi pamoja, na hiyo tunataka. Na baada ya hapa pia, kando na iftar, pia tuzungumze mambo mengine, zaka pia, pia mkuje vile mlivyokuja iftar, kujeni pia na zaka, tusukume Uislamu mbele.
Bila shaka. Naam.
Inshallah nadhani.
Kauli mbiu ya mwisho siku ya Jumapili tarehe 16, Waislamu tujitokeze. Alafu
Mimi nitawauliza tu swali. Mimi nimeregister, je wewe?
naam.
Naam.
Kauli ya mwisho Sheikh.
Sheikh wangu mimi nimenunua t-shirt.
So, kwa hivyo umeregister?
Ni 1000, nimesha register.
Karibu sana.
Je, wewe msikilizaji?
Nauliza mwingine mwenye ananisikiza pia.
Exactly, msikilizaji wetu, je wewe umeregister?
Naona Umar akiniuliza je mimi, na mimi nitamuuliza je na wewe Sheikh?
Naam.
Maandalizi yako kwenye njia, maandalizi yako sawa, hakikisha
Na bila shaka tutafanya maandalizi na tuwaomba Waislamu wajitokeze siku kama hiyo tarehe 16, shughuli ambayo itaanzia pale Mihrab.
ndio
Naomba tu ataje pay bill, nafikiri kuna ni muhimu pia kama mtu anaweza taka kulipa at the comfort of his home or house.
Sawa sawa. Okay. Paybill number ni 600 765. 600 765. Account ni walk ama account iftar.
Tena mara ya mwisho.
capital small letter.
Yeyote 600 765. Account haijali whether capital letters ama small letters, lakini ni walk ama iftar. Walk ni kununua t-shirt kuenda, iftar ni kufeed watu ama kulisha watu. Kwa hivyo account yoyote inafanya kazi. 600 765 account walk or iftar.
Jazakumullahu khair, shukran, na sitaongeza wala kupunguza. Al-akh.
Aha, kweli kabisa. Huo ndio utakuwa mwisho wa kipindi cha Jumamosi ya leo cha Islamic Finance. Tunakushukuru sana wewe msikilizaji kwa kuweza kutegea na pia kuweza kuuliza maswali ndani ya kipindi cha siku ya leo. Nimekuwa mwendesha kipindi wako Abdul Hamid Suleiman. Kwa sasa anazipisha taarifa za habari, kisha vipindi vya IQRAFM vitakuwa vikifuatilia hapo mbele.